Wagonjwa ambao wao kazi yao ni kujikondesha, unakuta ameshakuwa mwembamba, amebaki mifupa, lakini bado yeye anajiona mnene. Kwa hiyo anaendelea kujikondesha, anaendelea kujikondesha. Kwa hiyo haya ni matatizo ya akili vile vile ambayo haya yapo. Hata sasa ame maintain, sasa anazidi kule ku maintain. Maana yake unatakiwa umaintain ili urudi angalau uwe na afya yako. Lakini sasa mtu mwingine anabaki mifupa, lakini bado yeye anaendelea ku maintain. Kwa hiyo
Wanawaita majina mengi, mara huyu chizi, mara huyu mweu, mara huyu kichaa. Hayo majina sio mazuri na wao wanajisikia vibaya. Kwanza tunawanyanyapaa.
langu naitwa Mwendo Simon Peter, ni mratibu wa afya ya akili wa manispaa ya Kinondoni. Wagonjwa wenye matatizo ya afya ya akili kwa sasa ikoje katika wilaya yako? Kiukweli mfano Januari hadi Machi 2020 wagonjwa kwa miezi mitatu ya mwanzo ile walikuwa ni kama 2745 kwa hesabu tulizokuwa nazo manispaa. Hivi sasa hesabu nilizo nazo zimeongezeka kidogo tofauti na hapo mwanzo, kwa sababu hizi ni hesabu zilizochukuliwa Januari na Machi. Kwa hiyo ongezeko lipo, na ongezeko lipo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kuna ongezeko kidogo manispaa ya Kinondoni la watumishi wa afya ya akili. Tumeongezea vituo, tulikuwa na vituo kama viwili hivi, maana yake tulikuwa tunatoa huduma vitatu. Tulikuwa tunatoa huduma manispaa ya Kinondoni kwa upande wa hospitali ya Mwananyamala. Tulikuwa tunatoa huduma katika kituo cha afya Magomeni, na tulikuwa tunatoa huduma katika kituo cha afya Tandale. Lakini hivi sasa kidogo vimeongezeka, kwa maana kwamba kuna kituo cha Kigogo kimeongezeka na kituo cha Tegeta. Kwa hiyo hizo taarifa zote kwa pamoja zinakusanywa, ambayo ndio zinatupa hii namba hii ya 2745.
Kati yao kuna watu ambao wamebaini kwamba wasichana wangapi na wavulana wangapi?
Kwa hapo nimechukua namba ya jumla, lakini details zake nisingeweza kuziweka pamoja, lakini hiyo ndio idadi ya jumla ya hawa wagonjwa wa akili. Swali la pili nadhani ulitaka kujua takwimu kama inaongezeka ama inapungua. Takwimu kama nilivyosema inaongezeka kwa maana kwamba Januari mpaka Machi 2020 tumepata wagonjwa 2745, wakati mwaka uliopita 2019 katika kipindi hicho hicho tulikuwa na wagonjwa kama 1265. Na sababu ya ongezeko nadhani ndio hilo hilo. Lakini hata hivyo kuna sababu zingine zilizozifanya pengine kuwa na wagonjwa hawa, labda pengine ongezeko lingekuwa kubwa zaidi. Lakini hiyo imepungua kutokana na sababu kwamba corona nayo ilichangia. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wagonjwa walikuwa hawafiki hospitalini, tulikuwa tunawapa dawa za muda mrefu ili waweze kuhudumiwa wakiwa nyumbani. Kwa hivyo namba hii imeongezeka, lakini pengine ingeongezeka zaidi kama kusingekuwa na tatizo hilo. Na swali lingine umeuliza ni kwamba je, ni rika gani linaloongoza kwa kuwa na matatizo haya ya afya ya akili? Kiukweli afya ya akili haina rika maalum, lakini marika yanayopata tatizo zaidi ya magonjwa ya afya ya akili ni wenye umri wa miaka 15 mpaka 60. Ni kwa nini? Ni sababu ziko nyingi vile vile ambazo zinafanya iwe hivyo, kwa sababu umri wa miaka 15 mpaka 60 ndio watu ambao wako kwenye changamoto mbalimbali, na pengine yale magonjwa ambayo wakati wa utoto yalikuwa hayajaanza kuonekana, anapofikia huo umri pengine yanaanza kuonekana. Na wengine sasa anapokwenda uzeeni ndio changamoto zinaongezeka, kwa sababu vitu vingi katika miili yetu vinabadilika, ikiwepo akili yenyewe. Kwa hiyo ndio maana ongezeko halina rika maalum, lakini changamoto za kimaisha vile vile, hasa kwa miaka hii 15 mpaka 60, ni nyingi zaidi ukilinganisha na umri mwingine. Hiyo ndio ambayo tunasema kwamba ongezeko linakuwepo katika kipindi cha umri huo. Hapa chanzo maalum kiukweli hamna, kwamba mtu anapokuwa katika mazingira haya anakuwa na ugonjwa wa akili, lakini chanzo maalum tumeshasema hamna, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinachangia hiyo hali. Hivyo vitu vinavyochangia hiyo hali ni pamoja na hali za kibiolojia. Kibiolojia kwa maana kwamba mtu anaweza akapata ugonjwa wa akili kutokana na kizalia. Amezaliwa kwa wazazi ambao walikuwa na hayo matatizo ya akili. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akawa na ugonjwa wa akili vile vile. Lakini kitu kingine kinaweza ikawa ni kisaikolojia. Kisaikolojia kwa maana huyu mtu amezaliwa katika hali yake vizuri tu, lakini kutokana na changamoto anazopata, pengine wivu wa kimapenzi, hali anazopitia tofauti tofauti katika maisha yake ama kwenye familia yake, hizo zinaweza zikachangia vile vile kumfanya huyo mtu apate ugonjwa wa akili. Lakini kuna sababu nyingine ambayo tunasema ni sababu ya kijamii. Sababu za kijamii ziko nyingi, ikiwepo ni pamoja na mifarakano ya ndoa, ikiwepo pamoja na ukosefu wa ajira, ikiwepo pamoja na ugumu wa kupata kipato. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu anaingia kwenye mambo mbalimbali ili tu kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini wakati huo anapopigana na hivyo vitu au kutafuta kwa bidii bado hawezi kukipata. Lakini jamii vile vile, kwa asilimia kubwa sasa hivi jamii imeanza kulelewa na familia. Mwanajamii halelewi na jamii kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hivyo mtu anaweza akafanya kitu ambacho sio kizuri, lakini bado jamii inaweza ikamwangalia kwa sababu haina namna ya kumuonya. Tumeshakuwa na tabia ya kuwa watetezi wa familia zaidi kuliko jamii kwa ujumla. Yule mtu anayefanya kosa kwenye jamii hakuna hatua inayochukuliwa ambapo ilivyokuwa. Kwa mfano kwa mwanzoni, pengine mtoto anapokosa alikuwa ni wa jamii, kwa hiyo aliweza kuadhibiwa na jamii. Akikosa mbele yangu, hata kama si mzazi, nina namna ya kumuonya. Lakini sasa hivi ni tofauti. Kwa hivyo pengine ndio maana tunakuwa na matatizo mengi, na utafutaji wa kipato umekuwa mgumu zaidi tofauti na mwanzo. Na sasa hivi tupo kwenye changamoto ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo mtu anakuwa na mawazo mengi, mwishowe anafikia hatua anaamua kutumia dawa za kulevya ama kuwa mnywaji. Na hayo yote yanaweza yakawa ni sehemu ambayo inaweza ikawa inachangia kwenye haya magonjwa ya akili. Swali lingine umeniuliza kama kati ya wanaume na wanawake ni akina nani wengi zaidi kuripoti vituoni. Kwa ujumla, kulingana na utafiti wa kisayansi ni kwamba kwa mfano ugonjwa ambao unaitwa schizophrenia ambao huo unawapata wanaume zaidi kuliko wanawake. Na ugonjwa wa sonona ama depression unawapata zaidi wanawake kuliko wanaume. Hizo ndio tafiti zinavyoonyesha hivyo. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba tabia za mtu mwenye schizophrenia zinatokana na mambo mengi hasa yanayohusiana na jamii ama kipato. Lakini depression inaweza ikawa inatokana na kwamba ni kwamba mtu anakuwa na tatizo, lakini lile tatizo hawezi kulitatua mwenyewe, pengine hawezi kusema au hana ndugu ambao wanamwangalia. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na mawazo ya kujitengatenga, anakuwa na mawazo ya kutokujiamini, hawezi kutekeleza mambo yake inavyotakiwa kama ilivyokuwa mwanzo, kutokana na kwamba ana msongo wa mawazo na imani yake iliyo kubwa kwa yule mtu ambaye anasonona ni kwamba anawaza zaidi upande wa hasi kuliko chanya. Ninaposema hasi, maana yake yeye kile ambacho unakiona ni kizuri, yeye kwake inakuwa ni kibaya upande mwingine. Kwa hiyo hao watu wanakuwa hivyo. Wengine wanakosa usingizi, Wengine wanakuwa ni watu wa kulialia, kutoa machozi bila sababu. Wengine wanakuwa ni wakali bila sababu yoyote. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Lakini kwa ujumla tofauti ni kwamba schizophrenia wanaume zaidi wanapata kuliko wanawake. Swali lingine ambalo ulitaka kujua ni kwamba je, kuna takwimu ya watu wenye tatizo la afya ya akili ambao wameshapona mara baada ya kufika katika ofisi zetu? Kiukweli kwa Tanzania kuna ugumu kidogo kupata kwamba kujua kama huyu ambaye ametibiwa amepona moja kwa moja ama la. Lakini kiukweli unapotibiwa magonjwa ya akili yanapona kabisa, kama utakuwa na msaada katika nyanja zifuatazo. Kwa maana utafuatilia kwa makini matibabu yako upande wa hospitali, lakini vile vile familia yako inakuwa msaada, kwa maana pale ambapo unapata changamoto familia yako inakuwa inakusaidia. Lakini baada ya hapo ukishaendelea vizuri, maanake unapotaka kwenda kwenye jamii, jamii nayo watambue kwamba jamii wanahitaji kukusaidia, wanakusaidia nao katika sehemu yao. Hapo mgonjwa wa akili anaweza kapata kupona kabisa. Lakini vile vile Tanzania bado tuko nyuma kidogo kwenye namna ya kuwahudumia wagonjwa wa akili, kwa sababu baada ya mgonjwa wa akili kutibiwa na akapona, anatakiwa aelekezwe namna ya kuishi na jamii ama aelekezwe namna ya kufanya maisha yake huko nje. Maanake baada ya hapo kuna kitu tunaita rehabilitation center ambayo anatakiwa huyu mgonjwa apelekwe kwa ajili ya kwenda kufundishwa ili kujua au kupata ujuzi tofauti tofauti kwa ajili ya maisha yake. Kwa sababu pasipo kufanya hivyo huyo mgonjwa anakuwa amepona, lakini kutokana na mambo ambayo tumeyasema, anaporudi kwenye jamii anamsonga, basi ni anakuwa karibu zaidi kurudia kwenye ile tatizo la ugonjwa wa akili. Kwa hivyo hapa nadhani ni kila mtu anatakiwa afanye na apate nafasi yake na kuifanyia inavyotakiwa ili tuweze kuwasaidia wagonjwa wa akili, kwa sababu wagonjwa wa akili hawana mmoja. Mgonjwa wa akili anaweza akawa anapokuwa tatizo kama yeye, lakini anakuwa si tatizo yeye peke yake tu. Mgonjwa wa akili anapokuwa na tatizo, ujue familia inakuwa na tatizo, taifa linakuwa na tatizo, na jamii yote inakuwa na tatizo, kwa sababu hapo kwamba wale ambao hawana msaada zaidi, ndio maana unaweza kukuta anaweza akachukua kitu chochote akamuua au akamfanyia ubaya mtu mwingine yeyote, kwa sababu hana msaada, yani hana namna, na wakati huo anakuwa hajitambui, na anapokuwa hajitambui hamna anayeelewa isipokuwa daktari. Kwa hiyo kama ndugu na jamaa hawezi kumsaidia, maana yake hawezi, anaweza akasababisha madhara. Japo wagonjwa wa akili walio wengi hawana matatizo, kwa maana labda mpaka aonewe ndio anaweza akarudisha au akaamua na yeye kurudisha au kuwa mkorofi, lakini walio wengi hawana matatizo ya kukorofisha watu. Na nadhani kuna swali lingine uliuliza kwamba ni wakati gani ambapo wagonjwa hao wanaongezeka kwa kuripotiwa. Hawa wagonjwa hawana muda maalum wa kuripotiwa kwamba ni wakati wanaongezeka ama wanapungua. Wao wako pale pale na kiasi ni kile kile, isipokuwa kinachoweza kufanya wapungue ama waongezeke, kwa maana kwamba wao wanahitaji msaada. Unaweza akaenda hospitali akaandikiwa labda tarehe ya kurudi. Kwa hiyo kama hatakuwa na msaada wa kumpeleka hospitali, maana yake anaweza asihudhurie hata kama ni zaidi ya miezi miwili ama mitatu. Lakini anapokuwa na msaada, maana yake wale wote wanaotakiwa kutumia dawa wanatakiwa kutumia kwa wakati, kwa sababu wanasaidiwa naye. Kwa hiyo maana yake hapo namba inaongezeka, kama swali lako lilikuwa na maana hiyo. Lakini kama lilikuwa na maana ya kuongezeka wagonjwa wenyewe mahali walipo, inawezekana wakawa wanaongezeka kutokana na kwamba sasa hivi maisha ni changamoto, kuna madawa ya kulevya, kuna pombe za aina tofauti tofauti, kuna changamoto za kimaisha za utafutaji, hakuna ajira.
Chuo kikuu, unaweza akatoka chuo kikuu akarudi nyumbani, hana ajira, hana chochote cha kufanya. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo yuko karibu zaidi kuanza kufanya vitendo ambavyo si salama kwa afya yake na pengine kwa jamii, na inakuwa rahisi zaidi kuingia kwenye makundi mabaya ama kuanza kutumia vilevi ama pengine kuingia kabisa kwenye tatizo la ugonjwa wa akili, kwa sababu vinavyochangia ugonjwa wa akili ni pamoja na ukosefu wa ajira, ukosefu wa kipato, umaskini kuzidi kiasi na pengine labda kizaria tuseme.
Labda kwenye hili sasa, kuna watu ambao mshawahi kuwahudumia ambao ni wanafunzi ambao wametoka shule au wahitimu katika ofisi zenu ambao wamekosa ajira baada ya kuwa na shida wakawa mtaani huduma kwenu?
Asante kwa swali lako mwandishi. Wako wengi na nimeshasema katika vituo vyetu wanahudhuria, isipokuwa shida tulio nayo ni kwamba hatuna takwimu maalum ya kusema kwamba ni hawa, kwa sababu baada ya kuwatibia na wao wakishaona hali yao inaendelea vizuri, mara nyingi wanaondoka na hawawezi kuaga kwamba anaenda wapi. Kwa hivyo maana tunapoona kwamba hawafiki, na wengine ambao unaweza ukakutana nao, utakutana nao anakuambia, daktari asante, naendelea vizuri. Kwa hiyo nikaona sina sababu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo wakati mwingine inakuwa ni ngumu kusema kwamba urudi kama nini, lakini mara nyingi matibabu ya wagonjwa wa akili ni tofauti kidogo na matibabu ya mgonjwa wa kawaida, kwa sababu mgonjwa wa akili anahitaji sehemu kama tatu ama nne. Sehemu ya kwanza yeye mwenyewe, sehemu ya pili familia yake, na sehemu ya tatu serikali. Bila vitu hivyo vyote kwa pamoja kuwa pamoja, ni vigumu sana kumsaidia mgonjwa wa akili, kwa sababu mmoja wapo akilegea, aidha labda kwamba huyo ambaye unampa dawa anaweza asinywe kwa wakati, au anaweza akanywa kidogo kisha akaacha, kwa sababu hana mtu ama familia inayomsaidia kwamba ulielekezwa hivi. Kwa sababu wagonjwa wa akili mara nyingi hata maamuzi yao yanakuwa sio mazuri, ama wakati mwingine wanaamua ule ufahamu au uelewa, hata kama umemwelekeza anaweza asielewe vizuri kama vile ambavyo umemwelekeza. Kwa hivyo ni vizuri sana tunapowahudumia wagonjwa hawa wote katika haya mafiga matatu, kila mtu ashike nafasi yake, ndio tunaweza tukapata huduma nzuri kwa wagonjwa wa akili.
Sawa, naomba kuuliza, utajuaje kama huyu ana mgonjwa ana tatizo la akili? Yaani wewe mtaani utajuaje kama mtu ana shida ya akili?
Asante. Hapo mara nyingi namna ya kujua kama huyu mtu ana ugonjwa wa akili au hana ugonjwa wa akili ni huwa tunaangalia mara nyingi matendo. Tunatarajia mtu ambaye ana akili timamu afanye matendo kulingana na jamii inavyotaka. Kwa mfano kama hapa wewe ukaniona mimi natembea uchi alafu najiita daktari, lazima utakuwa na hofu, utaanza kufikiria kwamba huyu amesema ni daktari lakini mbona anatembea uchi. Lakini tumekubaliana kwamba sisi kwenye jamii yetu tumekubaliana kwamba labda matendo fulani yanaweza yakafanyika mahali fulani, lakini ukaona nafanya hicho kitendo mahali ambapo sipo. Kwa hiyo moja kwa moja na si kawaida kuona labda kwamba huyu mtu anampiga mtu mwingine, lazima uanze kufikiria kwamba huyu inakuwaje. Au lazima ukamkuta mtu yuko barabarani amekaa barabarani peke yake mahali ambapo panapita magari, lazima utaanza kumshuku kwamba huyu anaweza akawa na tatizo. Japo tunazo sababu nyingi kitaalamu, tunapokuwa hospitali tuna vitabu vyetu ambavyo vya kitaalamu ambavyo huwa moja kwa moja vina maswali ambayo ninapokuuliza ninaweza nikapata nikajua kwamba huyu anaweza akawa na ugonjwa wa akili. Kwa mfano tukichukulia labda schizophrenia. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukamhoji yule mtu, unaweza ukaona labda kwamba yeye anaongea peke yake, ana tabia ya kuongea peke yake, hamna mtu anayemuongelesha, lakini bado anaenda kuongelea na anajijibu maswali. Au mtu mwingine anaweza akaja hospitali akaniambia kwamba kuna watu wananifuatilia mambo yangu, wanaongea kila kabla mimi ninapokuwa na mawazo tu, kabla sijasema neno lolote, au wameshasema mimi ninachotaka kusema. Wakati mwingine unaweza ukakuta wengine ni wanakuwa na ugumu sana hata kuangaliana moja kwa moja, macho kwa macho. Kama ninavyoongea hivi na kuangalia inakuwa ni vigumu, siwezi kuangalia moja kwa moja. Lakini wana matendo fulani ambayo ni yako tofauti, kitaalamu tunaita katatonia, kwa maana kwamba anaweza akasimama kwenye namna fulani, anaweza akasimama kwa masaa 4 au 5 Kwa mguu mmoja, kitu ambacho kwa mtu mwingine si cha kawaida. Ama pengine
Kwa hapo wa design hiyo
inakuwa ni vigumu kuwatambua kama wewe huwafahamu, lakini kama unaweza ukatembelea hospitali ambazo zinalaza wagonjwa, unaweza ukakuta mtu wa namna hii. Au mwingine anaweza akawa amekaa kama amekaa kwenye kiti kama hivi nilivyokaa, amekaa hivyo miguu amesimamia miguu yake, amekaa kama hivi kwa masaa mengi tu. Unaweza ukashangaa labda kwamba unafikiri labda pale pana kiti hapa, hapana, lakini amekaa hivi. Ndio kwa sababu hizo ni tabia ambazo pengine huwa zinawatokea wanazo hizo.
mnawapataje sasa? Wanakuja wenyewe baada ya kujua kwamba na shida hiyo na
Sawa kabisa. Hivyo ni vitu ambavyo kama daktari unatakiwa uvijue kwamba ili nitofautishe kwamba huyu hana akili, ana tatizo la akili na huyu hana tatizo la akili, ni lazima uzifuate hizo sifa zinazotakiwa ambazo kwenye Watanzania wote wanatumia kitabu kinachoitwa ICD-10, kuna ICD-10 na sasa hivi kuna ICD-11, lakini kuna kitabu cha magonjwa ya akili yote ambacho kinatumiwa na Marekani ambacho kinaitwa DSM-5. Hicho ndio kina sifa za kwamba huyu, ili mtambue huyu kwamba ana tatizo, lazima uwe na sifa hizi na hizi na hizi na hizi.
nyinyi mnacho.
Sisi tunacho hicho kitabu na kila daktari wa magonjwa ya akili anatakiwa awe na hicho kitabu ili kwenda anapotoa taarifa kwamba huyu ni mgonjwa wa kitu fulani, lazima awe ametimiza hizo sifa ambazo zinazotakiwa. Kwa mfano tukichukulia labda mgonjwa wa sonona, ili useme huyu mgonjwa wa sonona ni lazima uwe na sifa angalau tano. Sifa ya kwanza, kuna tabia ya kujitengatenga au kuanza kutoa kulialia au kukosa usingizi. Akiwa na tatizo hilo katika wiki mbili ama zaidi, unaweza ukachukua sababu ya kwanza. Sababu ya pili, anaweza akawa anajitengatenga sana kwa hicho hicho kipindi cha wiki mbili ama zaidi, ama anakosa nguvu, yani mwili hauna nguvu kwa kipindi cha wiki mbili ama zaidi, ama anakula sana ama hali kabisa kwa kipindi cha hicho wiki mbili ama zaidi. Na wakati mwingine wengine wanakuwa wanajitenga na wengine, hataki kukaa pamoja na wengine kwa hicho kipindi cha wiki mbili. Unapoendelea hivyo, na kama sisi jamii au watu wengine hatuwezi kutambua, ndio hapo huwa anafikia sasa huyo mtu anaamua kujinyonga, kwa maana ya kuona kwamba mimi sina msaada, kwa sababu watu wa namna hiyo wanajiona kama mimi ni sina msaada, hamna anayenijali, hajiamini, anajiona yeye ni mkosaji tu, hata kile kitu ambacho ni sahihi kwake, lakini yeye anakiona kama ni si sahihi. Kwa hiyo mara nyingi anaona kwamba mimi sina msaada, kwa hiyo anaamua kujinyonga. Na wale watu wanaweza wakatoa taarifa kabisa, anaweza akawa anakuambia kwamba mimi nataka kufanya hivi, na anaweza akaanza kuanza kufanya maandalizi, na kama haufuatilii mwenendo wake namna anavyosema, moja kwa moja unaweza ukakuta ameshajinyonga na atakuwa alishakwambia, kwa sababu ukufuatilia, basi unaweza ukakuta mtu amejinyonga.
Sawa, mnawapataje sasa?
Namna tunavyowapata ndio tunatarajia jamii, na nashukuru kwa sababu umepata nafasi hata ya kuja kunihoji, maanake wanapoweza kusikia wanajua kwamba kumbe tukimuona mtu wa namna hii tunatakiwa tumsaidie, kwa maana tunatakiwa tumpeleke hospitali mahali ambapo anaweza akapata huduma ili akaepukana naye matatizo. Nadhani umeshasikia taarifa za watu wanaovijinyonga, watu wanaojifanya hivi, watu wengine wanafanya matendo mabaya ambayo si ajabu wakati mwingine ulikuwa huwezi kuyasikia, kwa sababu huwezi kutarajia labda hata kule unaweza ukaenda kumkatakata mtoto wa kwako ukampika au kanani. Ni matendo ambayo ni magumu, lakini si kwamba hao wanafanya kwa sababu wanapenda au wanafurahia, hapana. Ni vitu ambavyo vinaanza kidogo kidogo, lakini hamna anayeviangalia, hamna anayevisemea, matokeo yake inafikia kama ilivyofikia. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Tunatarajia jamii, lakini pamoja na wewe mwandishi wa habari kutoa taarifa kwa wananchi ili waweze kujua kwamba ninapoona dalili ya namna hii kwamba mimi natakiwa niende hospitali. Kwa mfano dalili chache ambazo unaweza unapoziona tu inatakiwa umpeleke angalau hospitali ni kwamba mtu anapokuwa anakosa usingizi kwa wiki mbili ama zaidi. Wakati mwingine watu wanapokwenda kusema analala, yeye ndio kwanza ndio anaamka, hana kazi yote lakini anaamka. Mwingine anaenda kufua, mwingine yani muda ambao anatakiwa afanye vitu yeye aende kufanya.
Anafanya muda mwingine tofauti tofauti. Mtu anakuwa anajitenga tenga, mtu anakuwa ana hasira kuzidi kiasi, sababu ndogo unaweza ukakuta anafanya kitendo cha ajabu kabisa, lakini kwa ajili ya sababu ndogo. Wakati mwingine unaweza ukakuta watu wengine wanakuwa na wana utabiri fulani, wanaweza wakawa ni kweli, inawezekana wengine wenye wa dini, lakini kuna utabiri unaweza ukakuta mtu anausema ambao haufanani pengine kwenye dini yake, hata kwenye mila haupo. Kwa mfano akijisema labda yeye ni Mungu ama ni Yesu, ukianza kufikiria kidogo, kama ni ndani ya kanisa hiyo wana imani hivyo sawa, lakini anapokwenda kusema yeye, unaweza ukakuta ni Muislamu akisema yeye ni Yesu au ni Mungu, anatumia Biblia badala ya kutumia Korani wakati yeye ni Muislamu. Lazima uanze kufikiria kwamba huyu hapa pengine anaweza akawa na shida fulani ya kumsaidia.
Kwa hiyo ukiona dalili hizi kama una ndugu yako, basi ni vyema zaidi umpeleke katika kituo maalum.
Ni vyema umpeleke kwenye hospitali kwa sababu kwanza hizo tabia tu zinakuwa sio za kawaida. Alikuwa hafanyi hivyo, labda alikuwa mpole kawaida, anakuwa msemaji kuzidi kiasi kwamba hata huwezi kusikilizana naye.
Wapo watu ambao ndugu zao washawahi kuleta hapa?
Watu ni wengi ambao wale wenyewe wanaotambua sasa kwamba hii dalili hii inaweza ikawa si sawa, hii dalili si sawa, hao ndio wanaweza kuwaleta ndugu zao. Lakini wengine wana imani na wenye mila za potofu, wengine wanawapeleka kwa waganga wa kienyeji. Sasa wakati mwingine unaweza ukakuta mgonjwa analetwa ameshafikia kwenye hali mbaya kiasi kwamba kwanza kumsaidia inachukua jukumu kubwa zaidi, ambayo ndio ninasema kwamba inawezekana labda pengine alazwe na vitu vingine. Na mbaya zaidi, hatuna huduma sana za kulaza kwa sababu nchi yetu bado haina hospitali za kutosha kwa ajili ya kuwalaza wagonjwa. Tunategemea labda Mirembe, Muhimbili wanalaza kwa muda mfupi, lakini sehemu nyingine unaweza ukakuta ni labda pengine Lutindi kule, na huko wakati mwingine kuna kuchangia kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine wanapoona kwamba huyu mtu mgonjwa wa akili, wakati mwingine hata ile familia inaweza ikasema ah, basi ameshakuwa hivyo, wanaacha. Kwa hiyo
Mshawahi kumpokea mteja ambaye anakuja labda akaleta vurugu na nini na nini mkapata shida kidogo?
kiukweli wagonjwa wa akili lazima unapokwenda na unapotaka kuwahudumia na wewe umefundishwa namna ya kuwahudumia.
Yaani vipi yani?
Vinginevyo inaweza ikawa ni hatari kwako au hatari kwa jamii inayomzunguka kwa sababu anakuwa hajitambui. Unaweza hata kama ukivaa tai, yeye anaweza akahisi labda ile tai ni nyoka, kwa hivyo anaweza akatumia fimbo kwa ajili ya kuua nyoka, kumbe anaua labda kama daktari unavaa, anaweza akakupiga fimbo sio kwa sababu anataka akuumize, lakini anatumia ile fimbo kumpiga yule nyoka ambaye pengine amevaa. Kwa hivyo wakati mwingine madaktari wa afya ya akili tunatakiwa tufundishwe namna ya kuwahudumia wagonjwa wa akili, na usipokuwa makini ni hatari, kwa sababu unatakiwa uwe makini wewe daktari, waangalie namna ya kuwasaidia na ndugu zake na yeye mwenyewe, kwa sababu anaweza hata yeye mwenyewe akajiumiza, akakimbia hapo kwenye magari akagonga akafa.
Ushawahi kupigana naye mtu mmoja siku moja? Yaani kwa kupiga au kuzuru chochote?
Hapana, kupiga au kudhuru hajawahi, lakini kwa sababu nakuwa kwenye tahadhari muda mwingi. Nimeshafundishwa kwamba mgonjwa wa akili anatakiwa kwanza ujilinde wewe, umlinde yeye na ulinde familia. Kwa hiyo lazima uwe makini. Usipokuwa makini kiukweli, wengine wanaweza kukuumiza. Fanya uchunguzi nawe kwenye jamii yako. Kama ukitaka kujua kwamba kweli watu tulio wengi tuna matatizo, jaribu kufanya uchunguzi wa kwamba unapokwenda kwenye jamii yako, unatarajia unaweza ukawa unataniana na mtu kitu cha kawaida, mkacheka ama mkafurahi au ukasema au usinitanie. Lakini fikiria mtu kwa mfano unapoweza kumtania alafu akabeba gongo akapiga mtu mpaka akaua. Hebu fikiria huyo ni mzima? Sasa hao wanaookota makopo wana tofauti kidogo. Kama mtu anaokota makopo kwa lengo la kufanya biashara, yule sio mgonjwa wa akili. Ile ni sehemu ya kazi yake. Kwa sababu wapo hata watu wanaozibua vyoo, hatuwezi kuwaambia kwamba ni wagonjwa wa akili. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya kazi yake, lakini
Sio wote ambao wanaokota makopo wana shida ya akili, sio.
hapana, hapana, sio kweli. Hiyo sio kweli. Wale wanaofanya kazi kama kazi yao, ndio ni kazi yao. Lakini wale ambao wanaokota makopo pasipo sababu yote, anayeokota hapa anaweka pale, anaokota hapa anaweka pale. Hapana, wale wanaweza kawa na ni wagonjwa wa akili.
Mna programu yoyote ambayo inasaidia nyinyi sasa kuingia mitaani kuweza kuwatambua watu, labda ukitoa kama Kariakoo kuna watu wanalala pale, wengine anajua anakula nini?
Kuna programu ambayo zinatambua watu mtaani. Ukiachana na mtu wa kawaida kuweza kumjua kama ina ndugu wale kumchukua kumpeleka katika vituo husika.
Hilo ni gumu, ni gumu kwa sababu hapa tulipo hatuna hata nyumba ya kuwaweka wagonjwa wa akili wa namna hiyo. Maanake unaweza ukawaokota sawa, utawaona, lakini baada ya hapo utawapeleka wapi?
Kwenye takwimu ambazo umetaja ni dhahiri kwamba walikuja hapa wakapona, wengine wakaondoka, bado wanakamati pale sehemu zingine.
Wapo wale ambao tunawachukua ambao wanaletwa, pengine wanakuwa tatizo kwenye jamii. Maanake anapokuwa tatizo kwenye jamii, ukimleta hospitali tunakuwa na namna ya kumwandikia rufaa ili tunampeleka hospitali kubwa kama Butindi. Kwa hiyo huwezi kuwakusanya tu ukawakusanya ukawaweka pamoja, lakini maanake unapowakusanya lazima uwe na huduma ya kuwapa. Kwa hivyo wakati mwingine ni ngumu sana kuchukua jukumu la kuwakusanya tu watu wa namna hiyo pasipokuwa na jamaa zao. Maanake ukishawakusanya wewe kama wewe, then utawapeleka wapi?
Licha ya kuwapa ushauri wa kiushauri wa maneno, ni dawa gani nyingine ambayo mnatumia? Labda na meza dawa kwa ajili ya kutuliza ile hali au
Dawa mara nyingi tunapoongea, tunapotoa ushauri, huwa hatusemi ni kwamba ni dawa gani anatumia. Dawa mara nyingi zinatolewa hospitali kwa sababu unaposema dawa fulani ndio inayomsaidia mgonjwa wa akili, Watanzania tuna kawaida ya kununua tu dawa nani mahali popote kwenye duka la dawa, alafu unaanza kutumia. Na hizo dawa ni kali, kwa maana kwamba ni lazima uwe umeshajua kwamba unapoitumia inakusaidia nini au itafanyaje. Vinginevyo unaweza ukaitumia lakini ikakuletea shida zaidi kwa sababu haujafuata taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kusema ni dawa gani inayotumia kuwahudumia wagonjwa wa akili, hapana, siwezi kusema. Lakini dawa zipo hospitali. Kwa kweli Watanzania tunahitaji vitu vingi sana vifanyike, maana karibu vitu vingi tuko nyuma. Kwanza manispaa ya Kinondoni tu upande wa wataalamu, niweze kusema ni kama wataalamu 6 manispaa hii yote, na kuwa na wataalamu watu 6 kwa manispaa yote, kiukweli namna ya kuhudumia ni ngumu. Manake vituo tulivyo navyo manispaa nzima ya Kinondoni vya serikali tu peke yake viko 29. Sasa katika hivyo 29 wahudumu wako 6. Fikiria mgawanyo unakuwaje.
leo unakuwa hapo, kesho unatembea sehemu nyingine.
Kwa hiyo tunafanya hivyo, lakini bado inatakiwa uwe na bajeti, kwa sababu huwezi kutoka mahali unapokaa ukaenda kituo kingine kituo kingine pasipokuwa na bajeti. Lazima kuwe na bajeti. Lakini na hiyo bajeti haitokani tu na hivi hivi, lazima kuwe na ripoti, data tuseme. Na hizo data zinapatikanaje? Hizo data zinapatikana kwa wahudumu wa afya, afya ya akili, kukusanya hizo data kwa watu wanaowahudumia. Namna gani watapatikana? Ndio maana tumeweza hata kupata wa 2400, 2745, lakini na uchache huu tuliopo. Lakini kitu ambacho kingine kinachotakiwa kufanyika ni kwamba jamii kama jamii ilitambue kwamba serikali haiwezi kuwahudumia wagonjwa wa akili kama ambavyo yenyewe peke yake, kwa sababu inaweza ikatoa dawa, inaweza ikatoa wataalamu, lakini bado jamii inatakiwa iungane kwa pamoja ili kuisaidia. Kwa mfano ili mgonjwa tuseme, ili mgonjwa aendelee vizuri zaidi, licha ya kupata dawa, lakini mgonjwa vile vile anatakiwa akishatoka hapo anapopata dawa apate huduma nyingine ya kumsaidia. Kwa mfano nchi za wenzetu wanakuwa na kitu kinachoitwa rehab. Rehab center pale ni kwamba huyu mgonjwa anafundishwa namna mbalimbali ya kuishi kwenye jamii, ikiwa ni pamoja, wengine wanajifunza ufundi, wengine wanajifunza kilimo, wengine wanajifunza mifugo, wengine ufugaji wa samaki, kulingana na ile jamii wanayokaa. Kwa hiyo anapotoka hapo nakiwa na ujuzi, anapokwenda kule anaweza akaenda akafaa kwenye jamii. Kwa sababu akishatoka hivyo, akishatoka hapa hospitalini, ameshatibiwa, ameshamaliza dawa zake, anarudi nyumbani na hawezi kujisaidia yeye kama yeye, bado anaweza ikawa ni rahisi sana kurudi kwenye matatizo yale yale ya ugonjwa wa akili. Na tunao watu ambao wanaweza Tanzania tunao watu ambao wana pesa ambao wanaweza wakachangia kwenye namna nyingine yoyote kwa ajili ya kuanzisha vituo vya namna hiyo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini kwa Tanzania tunavyo vichache na vivyo vya watu binafsi, na ni vichache sana kiasi kwamba hata Kinondoni sidhani kama inavyo vingi sana.
Na nadhani kituo ambacho nakifahamu kimoja ambacho kinawasaidia zaidi watu hao ni pamoja na madawa ya kulevya, kinaitwa Changamoto ni Matumaini, ambacho kipo Boko. Kile ndio ambacho kinafanya kazi, lakini kinafanya kazi kama kituo binafsi, na wanawasaidia watu ambao watumiaji wa dawa za kulevya na wagonjwa wa akili ambao wameamua kuondokana na matatizo hayo. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini vile vile dawa za kutibia wagonjwa wa akili zina gharama kidogo. Serikali peke yake haiwezi kuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Ndio maana
Unaweza ukatoa mfano hapa, kwa mfano gharama yake yani ikoje, ni kutoa details zake.
kwa mfano kuna sindano moja unaweza ukatumia labda shilingi 12,000 kila mwezi kwa sindano moja, kwa wale wanaochoma sindano. Lakini kuna dawa nyingine ambazo zimekuja hivi karibuni, unaweza ukatumia 30,000 kila mwezi. Sasa kwa uwezo wetu wa familia zetu, hiyo 30,000 ni ngumu, ni kubwa. Na unaweza ukakuta vile vile mgonjwa huyo huyo mmoja ambaye anatumia dawa anaweza akatumia 15,000 mpaka 20 kila mwezi kwa ajili ya kupata hizo dawa. Maana wengine hawapati dawa moja, anaweza akapata dawa zaidi ya mbili ama tatu kwa ajili ya mmoja. Kwa hivyo familia wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu, lakini shida nyingine ni kwamba familia inaweza ikawa inatoa. Kuna familia ambao wanaweza kutoa hizo hela na wagonjwa, lakini shida ni kwamba huwa wanafikiria, familia wanafikiria kwamba akishampa dawa basi ndio kazi imeishia. Hapana. Unapompa dawa mtoto au mgonjwa huyo wa ugonjwa wa akili, bado haitoshi. Inatakiwa awe sehemu ya familia. Yaani mumchukulie kama ni sehemu ya familia, mshirikishe vitu vingine ambavyo familia inafanya, ili ajielewe na yeye ajitambue kama yeye ni sehemu ya familia. Lakini unapo hapo pengine anachoma sindano, anakula, anakunywa dawa, alafu unamfungia chumbani, bado hutamsaidia, kwa sababu kukaa peke yako tu ni ugonjwa tosha wa akili. Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo unashauri watu wasikae peke zao, peke yao, yani mtu umekaa peke yako hivi, unashauri hii sahihi, sio?
kuna namna unapokaa peke yako ukiwa na uhuru na unapokaa peke yako umefungiwa ni kitu kingine tofauti. Maanake unapokaa ukiwa umefungiwa, ina maana hauko kwenye hiari. Kwa hivyo unalazimishwa kufanya kile kitu ambacho ulikuwa ukitaki. Lakini kama
Kwa hiyo ni dalili mojawapo, sio?
umekaa peke yako, na ndio maana kama sikosei, juzi Tegeta au jana au juzi kulikuwa na mama asemekana amemfungia mtoto wake miaka mingi kama 28, amemfungia ndani na mtu mkubwa. Yule inaonekana alikuwa hana tatizo la akili, lakini amepata tatizo la akili kutokana na yale mazingira ya kufungiwa peke yake, anaongei na mtu, hafanyi kitu chochote. Kwa hiyo
Umesema hamna room kwa ajili ya kuwaweka watu ambao wenye shida hiyo. Na sasa mnawatibia vipi? Na mna yes.
asante kwa swali. Tunaowatibia ni wale ambao wanaletwa na familia zao. Maanake sisi tunatibia kama wagonjwa wa nje, outpatient, wagonjwa wa nje. Kwa maana wanakuja wanatibiwa, wanarudi kwenye familia zao kama kawaida. Na wanaishi vizuri na familia zao wale wanaowaleta hospitali, kwa sababu tuna kliniki ambao huwa tunawaandikia tarehe kwamba leo umeshatibiwa, baada ya mwezi mmoja au baada ya miezi miwili urudi tena kwa ajili ya kuchukua dawa.
Dokta.
Kusema mtu ana tatizo la ugonjwa wa akili sio kwa maana tu kwamba ana tatizo peke yake kiakili, lakini anaweza akawa na tatizo la kimwili. Kwa mfano, kama hapo ulipo wewe umezaliwa ukiwa mzima mzima kabisa hapo, ukishaugua tatizo, ukishapata tatizo la jicho, maana yake jicho ukawa halioni, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukakuta ukaanza kupata ugonjwa wa akili, sio kwa sababu ya ulikuwa na huo ugonjwa wa akili, hapana. Unapata ugonjwa wa akili kutokana na kwamba sasa mimi jicho hili limeshaharibika na hili jicho nilikuwa nalitumia kwa hili na hili na hili. Kwa hiyo tayari moja kwa moja hautakuwa na mawazo mazuri. Kwa hivyo kwa kifupi, mgonjwa wa akili ni yule ambaye hafanyi matendo yanayofanana na wengine kwa wakati. Lakini vile vile ni mtu ambaye aidha hayuko vizuri kiakili, ubongo hauko vizuri, ama hayuko vizuri kijamii, ama hayuko vizuri katika mazingira yake anayoishi. Yote hayo yanaweza yakasababisha wewe ukawa ni mgonjwa wa akili. Sawa? Maana yake sio kwamba kwa sababu huna kidonda, huna nini ukawa sio mgonjwa wa akili. Na ugonjwa wa akili ni mbaya zaidi kwa sababu hauonekani kwa macho wala hauwezi kujua ni sehemu gani. Ni bora mtu anapokuwa na kidonda, unaweza ukasema kidonda kiko hapa. Lakini huyu mtu ambaye na tatizo la akili, Watu wachache sana wanaweza wakajua kwamba huyu mwenzetu ana shida. Kwa hiyo anaweza akawa na shida, lakini bado tukawa tunadharau kwa sababu hatuioni ile shida kwa wazi kwamba akisema hiki. Mwingine anaweza akawa anasema jamani, mimi najisikia labda naona vitu ambavyo si vya kawaida, vitu naviona jamani, navionyesha, anawaonyesha vile pale, lakini sisi kwa sababu hatudhani kama mtu anaweza akaona vitu sisi ambavyo hatuvioni, tunaweza tukawa tunadharau. Hiyo.
Jina naitwa Bakita Emmanuel Luoga, ni afisa muuguzi kitengo cha afya ya akili katika kituo cha afya Magomeni. Ushauri wangu kwa jamii inayotuzunguka, waache kuwaita majina. Wanawaita majina mengi, mara huyu chizi, mara huyu mweu, mara huyu kichaa. Hayo majina sio mazuri na wao wanajisikia vibaya. Kwanza tunawanyanyapaa, hatupaswi kuwanyanyapaa. Ndio maana familia nyingi wakimkuta mgonjwa na matatizo ya afya ya akili huwa wanamtenga, hata huduma nyingine hapati. Kwa hivyo nawashauri wawachukulie tu kama ndugu zao, wafate wapate matibabu na waache tu kuwaita majina ya ajabu.